Usisahau kusubscribe, like na comment.
Ya, ni kweli. Miaka 13 kwa wanawake sisi. Kuna mtu anaweza kawa na umbo kubwa, ukiambiwa na miaka 13 unaweza ukashangaa. Na hilo ndo nasema lilikuwa kwangu. Mimi nilikuwa na umbo kubwa sana. Kiasi kwamba ukiambiwa na miaka 13 sio rahisi kuamini. Unaweza ukaona labda na miaka 17, 18. Na vile vile asili yangu, kwa sababu ukiniangalia unaweza kuona labda ni Mzaramo fulani hivi. Lakini mimi nina asili Kiarabu, Kihindi, umomo, sijui Kinyamwezi, umeelewa? Lakini sana sana nimebezi kwenye Uarabu. Kwa hiyo nikizungumza Uarabu ni kabila ambazo zinalea watoto kwa kuwaficha, hazitakagi ile aibu. Mtoto wao ameolewa akiwa tayari ameshamaliza mtaa, yani wanaume wote wa mtaani washampitia. Kwa hiyo hili ndio lilonifanya mimi wazazi wangu waniozeshe nikiwa katika umri mdogo sana. Kwa hiyo liliniponza, yani hata hawakuthamini maana ya shule. Kwa walichokuwa wanakikwepa wao ni aibu, lile umbo langu lisije likafanya wanaume wakanitamani, wakanilaghai mpaka wakaniharibu. Kwa hiyo nikaozeshwa katika umri mdogo sana. Kitu kikubwa ambacho mimi nimeamini, kwanza before ya kuwa na Marehemu Sajuki nilikuwa na wazazi wangu. Halafu bahati mbaya wakafa. Alianza kufa baba mwaka 91, wakati nikiwa sina hata akili. Watu wakija nilikuwa najifinya ili nilie, maanake machozi yalikuwa hata hayaji kwa sababu sikuwa na akili ile ya kuweka uchungu. Akaja akafariki mamangu tayari akiniacha nikiwa na huyo mtoto wangu wa kwanza. Akaja akafariki Sajuki. Kwa hiyo nafikiria mamangu alikufa, babangu alikufa, mamangu alikufa nikiwa na akili zangu timamu, lakini mwisho wa siku maisha yakaendelea. Maumivu yalikuwepo, afu maisha yakaendelea. Kwa hiyo maisha yakaendelea, kila hitaji ambayo nilikuwa nalihitaji nilikuwa natafuta nalipata pasipokuwa na mama. Kwa hiyo na hata kwa Sajuki nikawa najua kwamba Sajuki hayupo, lakini utakapokaa ndani ukalia na ukaumia, akili inaondoka na vitu vingine vinafeli. Wakati huo tayari nina watoto watatu, wote wananitegemea mimi nisimame nifanye kazi na vitu vingine. Kwa hiyo nitakavyokuwa naendekeza kuumia na kuwaza kila tukio lilokuwa ananifanyia Sajuki, tayari napoteza mwelekeo na mwisho wa siku nafeli maisha. Kwa hiyo nilichoamua kukaa na akili yangu na kusema wacha nisimame, maisha yaendelee. Sajuki atabaki katika kichwa changu, Sajuki atabaki kuwa Sajuki kwenye nafasi yake ile ile, lakini maisha mengine yanaendelea na niyape nafasi yake, kwa sababu kufanya hivyo sana ni kumkufuru Mungu na vile vile kuharibu saikolojia yako. Yeah. Yani kwanza cha kwanza, yani siwezi kumtaja mtu kwa jina, hicho cha kwanza, kwa sababu huo pia ndio unafiki wenyewe tunaokataa huo. Kumwambia fulani kanisaidia, fulani hajanisaidia, hapana. Hicho ni kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu tunakuwa tunazidi kutengeneza chuki. Hicho cha kwanza ambacho katika kitu sikipendi katika maisha yangu ni vitu kama hivyo. Kitu ambacho mimi ninaweza kukuthibitishia ni kwamba unafiki upo na ndio unaotufelisha. Kwa sababu unafiki unakuwepo vipi? Kwanza katika mafanikio huwa unawekwa sana hicho kitu, na huu unatokana na kwamba wengi wao hatukusoma, tumepitia kwenye ukanjanja, kingine tumepitia katika umaskini, kingine tunafanya kazi ambayo hatukuipatia elimu. Tunaposema tunaifanyia kazi hatukuipatia elimu, tukija tukuulizana nani aliyesomea sanaa Bagamoyo, tutakutana watatu tu ndo wana vyeti vya Bagamoyo wa sanaa. Tukija tukiulizana nani ana vyeti vya form 6 pale alokaa shule, tutakutana watano tuna vyeti vya form 6. Tukija tukiuliza pale nani aliyekaa katika kundi la sanaa miaka 10, tutakuta wako pengine 20 au 30, kwa sababu wengi kidogo wao wamejitahidi. Lakini maisha gani aliyepitia katika familia yake? Wengi wamepitia kwenye maisha ya dhiki na shida. Nani aliyewahi kufanya biashara? Ni wachache. Kwa hiyo hayo mazingira ndio yanayoleta unafiki.